Mume wangu amekuwa ni mlevi kiasi kwamba amesahau hata majukumu ya familia yake.
Sisi tumekuelewa. Kama imeshafikia hivyo, hiyo ishakuwa tatizo sasa. Tutakaa hapa na shemeji yako, tumuite mumeo, tuongee naye hili swala, tujue jinsi ya kulitatua.
Kama alivyosema dada yako, kesho nipo, nitamwita ama tutamwita ili niongee naye. Na ugumu wa maisha ni kukosa kula tu. Kama unapata kula basi inakuwa kidogo kwako ni afadhali, lakini kama mmefikia mpaka hatua hiyo, basi mpo kwenye hatari zaidi. Nadhani tutajua jinsi gani ya kufanya baada ya kuongea.
Jamani mpenzi, niambie.
Fresh za siku mbili tatu.
Ah, nzuri bebi wangu.
Kama nakuona vile. Ndio vumilie, hizi ndo kazi zetu. Ni kazi ya tilishi lakini ndio hivyo tena.
Naelewa bebi wangu, ndo maana navumilia. Maana najua hiyo ndo kazi inayonifanya nile, nipendeze kama hivi.
Na utapendeza zaidi hapo, wala usiwaze.
Nakukubali, una baya.
Nilikuwa nikisikia malalamiko yako kilalamikiwa, na pia mkeo amekuja hapa kunieleza yote, nikaona bora nikuite ili tuweze kuyaongea. Unajua wewe ni kichwa cha familia. Kwa kama kichwa cha familia ukiteteleka wewe ama wewe kama hautokuwa sawa, basi hata familia yako haitakuwa vyema.
Ni kweli kaka. Ila nikuahidi kitu kimoja. Nitaitunza familia yangu vyema na hutasikia malalamiko yote kuhusiana mimi na mke wangu.
Okay, mimi hapa sio mkaaji sana, nataka niingie kazini. Na hapo nikiingia na kama siku tatu nne hivi. Inabidi uwe kidogo uvutie subira kidogo.
Lakini nitakumisi jamani.
Wala usiwaze, usiwaze.
Nitakumisi sana.
Ngoja nikuachie pesa hapa, nikuachie siku mbili tatu ikusukume.
Basi hakuna shida.
Basi mimi niseme nashukuru sana. Kwa sababu unajua ni vyema kukaa unapokosea basi kukikutana hii kuzungumza. Kwa hiyo mimi kwa maneno yako na imani nitaitunza vyema familia yangu. Na hutasikia makelele yote yale. Ila mimi nikuache kwa sababu na mambo mengi kufanya.
Nakumisigi wewe. Yaani ukiwa huko. Lakini sema ndo nishazoea sasa, unadhani nitafanyeje baby?
Nizidi mimi nafikiri nitafanyaje?
Nishazoea.
Okay, shika hapo nitakusaidia siku mbili tatu hizo hapo.
Hii baby. Sasa mbona hii tu?
Baby, jaribu kwanza kujilinchi mwenyewe. Si unajua mazingira yenyewe ya pesa sasa hivi upatikanaji imekuwa nini?
Baby, haitoshi.
Basi haina shida. Mimi nadhani niliyoyasikia nimekufikishia kama yalivyo, na we mwenyewe umekiri kwamba utaweka sawa. Basi hakuna shida, na itapendeza zaidi kama itakuwa umekifanya hivyo ambavyo ulivyoongea wewe mwenyewe.
Basi sawa, haina shida. Mimi nikuache bwana.
Haina shida.
Lakini baby, Niongezea hata 20,000 jamani, hii tu kweli jamani haitoshi.
Na wewe ukizionaga. Ah, okay basi. Basi shika 30,000, jumla itakuwa 50,000.
Sasa baby.
Itakuongoza siku 3 zile.
Mimi ndo maana nakupendaga. Una baya yani.
Haya poa.
Nakukubali sana yani mpenzi jamani.
Ah, usiwaze.
Kazi njema.
Usiwaze.
Ujilinde huko.
Na wewe pia jilinde, mimi hofu ipo kwako, sio kwangu mimi.
Haya poa baby, haina shida sana.
Basi. Nafurahi.
Wenyewe wanasemaga pale popopo na miti mingi basi upepo ndio unapovuma. Hii si imekaaje? Kwa sababu hata kwenye bahari nao pia naona kuna upepo mkali sana, aliyakuwa miti hakuna. Hapo unanichanganya hapo kusema sawa. Unajua Eme, wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kama nilivyokuambia awali, tayari nishatimiza nusu ahadi yako. Soon tuto kwa mke wangu.
Mi pia nashukuru sana kwa kutimiza nusu ya ahadi yako. Naahidi kukupenda na kukuheshimu.
Unajua mimi nijifunza kukosea kabla kupatia. Hivyo sikuona ajabu siku moja kama nikosea, kwa sababu najua ipo siku nitapatia. Wahenga wakwambia usiku hauna likizo. Na ndio basi shuka kulalia haina mfuko. Na kweli ni kama research yangu, sikuwahi kuona shuka kulalia ikiwa na mfuko. Emi, napata furaha sana napoona taswira sura yako
Mi pia mpenzi.
ukiwa karibu ya mboni za macho yangu.
Mi pia mpenzi. Ila huwa nakosa furaha pale ninapoona una huzuni. Hali ya kuwa mkeo mtarajiwa niko mbele ya mboni za macho yako.
Sasa mimi hapa mimi kwako mimi nimekukosea nini? Alikuwa nyumbani hapa kwa shemeji yake. Sasa nini? Mimi nakuya tu bea yangu. Yule nishatupobe. Ai wanakosea bwana. Watu wanaka bora sio amekabwa wa simu. Yaani mtu baba kwa bwana wake huko watokea ugali asema kama bwana muuni. Ayo wanaka bwana. Au ndio yangu nasikia oh. Bwana sio katembea na wanafunzi huyu ndo abidi afungwe. Wakati Yesu mwenyewe alitembea na wanafunzi ko na hajafungwa mpaka leo. Watu wasubiri sio kaenda wapi huko. Tunamsubiri tu akirudi kama kaenda akatuambia tukutane Kingugi. Sisi tunaenda sitafanya sina pata nini. Sasa hiki hapa na kwamba wewe na kunywa lingine, yaani kifika nyumbani usiku wa manane saa 5 saa 6 mke wangu anakula tukijua mwenyewe atajua shenzi wewe mimi. Nashuka hivi sijui huko na Yesu ameondoka kama kaenda sina msubiria sina pata nini. Akirudi sasa tukutane Kingugi sasa tunaenda kuna shida gani?
Sisi tunafanya, sisi tunapata.
Mwanangu, maana hata shule hamjafunga. Kwema huko?
Yaani kwa nyumbani kwetu sisi hata sio kwema.
Vipi? Mamako anakutesa?
Hapana mama, hata anitesi. Ila tatizo lipo kwa baba. Baba siku hizi amekuwa mlevi kupitiliza. Mpaka kula kwetu shida, kulala shida na chakula pia shida.
Pole sana mwanangu. Ila samahani,
Samahani ya nini mama?
maana matatizo hayo yote anayofanya babako, shida ni mimi,
Kwa nini nasema hivyo mama?
kwa sababu babako ameniacha kipindi bado namhitaji.
Sema shida yako.
Mganga, mimi hapa nimekuja na shida, na shida kubwa ni ya baba watoto wangu. Nimekuja hapa umtengeneze, nataka awe mlevi, tena awe mlevi mbwa, awe mlevi kupitiliza.
Sawa. Naomba chupa hii. Hii ni gongo. Kuna mtu kama wewe mwenye shida kama yako katoka sasa hivi. Baba watoto wako anaitwa nani?
Deki.
Mamake mzazi anaitwa nani?
Mariamu.
Sawa. Awe mlevi mbwa.
Ndio.
Awe mlevi mbwa.
Ndio.
Naweka.
Weka.
Naweka.
Weka, iko ndo kilichonileta hapa.
Sawa. Uliza. Inatosha. Sawa. Ombi lako limeshakubalika. Lakini utapoona mafanikio usisahau kuleta sadaka yetu. Unaweza ukaenda.
Nashukuru.
Sawa.
Sasa mama, tutafanyaje ili kunusuru furaha yangu na mwongozo wa maisha yangu?
Itabidi turudi tena kwa mganga ili tukajua atatusaidiaje.
Sawa mama, nitashukuru.